Wako sawa sawa, sijui kwa sababu mimi nasema hivyo kwa sababu gani?
Kwa nini unasema hivyo Shabani?
Wanaotuongoza sasa hivi sina hakika nao kama kweli wako sawa sawa na sisi na wanatutakia mema sisi.
Hapo nahofia mambo yanaweza kuwa magumu zaidi.
Kwa hali tuliokuwa nayo Azam na mechi na sisi mechi yetu na Azam ni ngumu. Na mpaka sasa hivi Azam anaitaka ile nafasi ya pili ashiriki klabu bingwa.
Kwa uwezekano mkubwa wa kushinda hiyo mechi.
Uwezekano upo kwa sababu wako serious, hata kama ameenda kule, lakini Azam si kashatupita, si bado tuna viporo. Leo Azam uko nafasi ya pili ujue mpaka sasa hivi. Simba mpaka ushinde mechi zako ndio mpite Azam. Usiposhinda
Shughuli inakuwa pevu hapo.
shughuli inakuwa pevu na wakamata nafasi ya tatu au nafasi ya nne. Leo si watu wakwenda kucheza shirikisho. Kafu anatambua Simba tuko nafasi ya tano. Kafu anatambua Yanga kwa nafasi ya 12. Ubora wa Yanga uko wapi? Niambie wewe.
Kukufunga labda inawezekana ni ubora huo.
Sisi hatujafungwa na Yanga peke yake, sisi tumefungwa na wengi. Tumefungwa na Mashujaa. Yanga yuko nani, Mashujaa yuko nafasi ya ngapi kwenda huko kwenda ubora wa Afrika?
Kwa jinsi ambavyo umeona kiwango cha Yanga kwenye kimataifa na Simba, yupi ambaye alionyesha kiwango bora zaidi? Ingawa wote mlishia kwenye hatua moja.
Waganga kienyeji tu wanatumia madawa kienyeji. Hawana uwezo. Yanga hana uwezo kutumia madawa kienyeji. Na ukitaka kujua Yanga wachawi wanatumia waganga kienyeji, angalia Mamelodi Sundowns walivyocheza na wale na wale Express. Mamelodi wanacheza mpira tofauti na wanaocheza na Yanga.
Yanga walikuwa wanachezaje kwani Mamelodi, Shabani?
Mamelodi, mechi ya Yanga, Mamelodi mchezaji wa Mamelodi akipiga mpira hadi pale hauendi. Jini limemkalia pembeni.
Au ndo kocha alichoelekeza labda, utajuaje?
Yanga wanacheza na majini na mashetani, Yanga hawachezi mpira. Mimi nikwambie ukweli. Tafakari kwa kitu, mimi nakwambia. Leo Mamelodi Sundowns wamecheza na wale Express, wewe umeona mpira? Kila mtu kauona ule mpira. Mpira wa kugongana, watu wanashambuliana, watu wanacheza mpira wa kweli. Yanga na Mamelodi hapa Dar es Salaam na South Africa, wewe umeiona ile mechi? Eh? Mamelodi Sundowns mechi na Yanga. Mchezaji wa Mamelodi kila akipata mchezaji wa Yanga analiona jini pale.
Anaona jini mbele.
Analiona jini pale, anashindwa hata kwenda.
Ah, Shabani bana.
Ndio maana tunaona sasa Yanga na Mamelodi sawa.
Pengine labda Mamelodi waliwaheshimu Yanga wakaona watulie.
Hawajawaheshimu Yanga, washirikina tu. Ala lolote. Na ndio maana atafuta visababu vidogo vidogo, bado mpulizi wa dawa, mara si mchezaji wenu kapewa hela, mara si kafanya nini, mara kafanya nini, kuna vitu. Wewe angalia kucheza na Yanga. Wachezaji wako wote wanaenda kupoteza mwelekeo, wanakuwa kama watu waliopagawa hivi. Majini yanakuwa uwanjani, wanakuwa watu 22.
Kwa hiyo pengine hata hii Kariakoo Derby itakuwa nyewe mmechezewa kuna sehemu.
Kila mtu ana jini nyuma, mchezaji kuanzia golikipa mpaka namba 11.
Ayubu ana jini, Chama ana jini.
Yule golikipa wao Diarra ana jini, Lomalisa ana jini, Yao Kouassi ana jini, wote mpaka namba 11 wana majini.
Kwa hiyo mlikuwa mchezi na Yanga.
Wachezaji wetu walikuwa wanacheza wanaona na majini mbele. Ndio maana angalia hata lile goli la pili
La nani?
alofunga ule mchezaji wao si nani anaitwa jina lake la ovyo ovyo.
Walofunga Yanga. Wede.
Si ndio nani wanajua wenyewe. Anaenda mchezaji, watu wote wamesimama wanaona kama vile mashetani tu.
Ana pale jini ametokea wapi Shabani pale? Ah, kwa Gwede anapita watu wakasema huyu jini huyu.
Wanafunga goli. Wakajua ile jini, kumbe mtu anakufunga.
Ah, Shabani.
Hata Mungu bila kwambia wacheza majini. Sasa ukitaka kujua hilo, si ndio maana mechi ya juzi Express na Mamelodi Sundowns, wewe hujaona ule mpira ulivyopigwa mjomba, hujaona?
Sasa mtacheza na majini mpaka lini ndugu yangu?
Ndio hivyo sasa, wajirekebishe ligi yetu namba 5, wapunguze majini kidogo wacheze mpira.
Cheze kavu kavu.
Tucheze kafu kafu, wapunguze, na wakicheza kafu kafu wanakufa.
Ila nyewe majini hamna.
Sisi hatutumii majini, sisi klabu ya mpira, sisi Sunderland. Sunderland timu ya watu wenye wazungu wenye rutuba yao. Kwa hiyo hamna mzungu ambaye anapenda mambo ya kishirikina shirikina kuliko kuandaa timu. Ndio maana umeona mapema tu tumeandaa Mo Arena Bunju, vijana wanafanya mazoezi.
Dirisha la usajili likifunguliwa, unadhani pale Simba mnaweza mkamchukua nani kutoka Yanga ili muongeze kikosi chenu kiwe bora zaidi?
Hamna mchezaji wa Yanga acheza Simba. Labda Simba ende Yanga. Ila sio Yanga, ila sio mchezaji kutoka Yanga aje Simba. Nani sasa unamuona?
Pacome Profesa.
Sasa sasa kwa majini si wa nini? Si nasajili watu waliocheza mpira bwana, sio sasa kwa majini bwana. Si tunacheza watu waliocheza mpira ndio tunasajili. Wachezaji wa majini wa nini sisi? Yanga wanacheza kwa majini si wa nini wao wachezaji wa majini? Mchezaji msajili ambaye ana uwezo mguuni, sio anacheza kwa majini.